Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Call Me Everyday ni single Chris Brown akiwa amemshirikisha Wizkid L, single ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya Breezy, album ya 10 iliyotoka mwezi Juni tarehe 24 ya mwaka 2022, na single hii ilitoka mapema kabisa mwanzo kuelekea kwa Choko album, na hii ilitokana na demand ya mashabiki baada ya kuachia kionjo kwenye ukurasa wa Instagram va Insta story akiwa anacheza hiyo kazi, na kisha mashabiki kuonyesha kuhitaji zaidi, so kama kuiachia tangu mwanzo. Na ukitazama mpaka sasa upande wa YouTube audio ina views milioni 14, na baada ya album yenyewe kutoka sasa baadaye akaamua kuja na video Chris Brown featuring Wizkid L, single inaitwa Call Me Everyday, ambapo mpaka sasa video hii iko na miezi 4 tayari imekwisha kufikisha views milioni 36. Nafahamu tu kazi hii tangu kuachia kwake, watu wengi walidhani ya kwamba anticipation ilikuwa ni maybe ingefanya vizuri zaidi kutokana na chemistry, lakini pia genre ya muziki ambayo alitumia hii ni tofauti na vile ambavyo Chris Brown tumekwisha kumzoea kwenye kazi zake za kimuziki. So alikuja Africa kwa kuchukua vionjo vya Afrobeat na kufanya kazi hiyo kuwa tamu sana, lakini pia hata utofauti kwenye hii kazi, yani ni ngumu kusema kwamba Wizkid L ameshirikishwa, maybe ni collaboration, na hii ni kutokana na kila mmoja kuweza kuzitumia dakika takriban 1.5 kwa kila mmoja kuhakikisha tu anafanya kazi kuwa kubwa. Ikawa ni tofauti, haikufanya vizuri upande wa chati za kimuziki na kadhalika, hata upande wa streams kukimbiza. Lakini taarifa mpya ambazo ni njema kwa sasa ni kuwa Call Me Everyday, single hii ya Chris Brown akiwa na Wizkid L imekuwa certified gold kwa nchini Marekani. Hii ni baada ya kufikisha units za mauzo 500,000. So single hii imeweza kuchukua muda kidogo mpaka kuwa certified gold, na kama unavyofahamu gold ni rank ya chini kwa sababu inaanza gold certification ambayo units zinakuwa ni 500,000, kisha baada ya hapo ni platinums certification zikifikia milioni 1, Mad Platinum zikiwa ni zaidi ya certification ya mini units milioni 1, lakini Diamond ndio rank ya juu baada ya kazi kufikisha units milioni 10. Kazi kama hizi ambazo watu wengi walikuwa nadhani kwamba zinaweza kutembea pakubwa, lakini zikawa zinaenda slow slow, ni pamoja na single ya DJ Khaled akiwa na Lil Wayne, Rick Ross pamoja na Jay-Z, God Did. Kazi hiyo ilitoka kwa mwaka jana kupitia albamu yake ikafanya vizuri na watu wakadhani kwamba itafanya vizuri zaidi upande wa streams maybe na hata radio airplay mpaka kuwa certified maybe platinums ndani ya muda mchache, lakini hapana, na tuliona tu mwishoni mwa mwaka 2022 ndio ikaja kuwa certified gold. So unaweza kuona kazi vile ambavyo inaweza ikachukuliwa na mapokezi yakawa ni tofauti kama hivi. Hapa ni SnS Manager.